Tazama sanaa na ubunifu.
Uhali gani mpenzi mtizamaji, ikiwa tupo katika mwaka mpya wa 2025, kumbuka tupo katika kipindi cha sanaa na ubunifu, kipindi ambacho kinakuangazia mitaani kwetu ili kujua vipaji vilivyomo, na lengo la kipindi hichi ni kuvikuza na kuvitangaza. Ninayekuendeshea kipindi hichi ni mimi Mariam Abdallah Omar, na nyuma kamera yangu ninaye Lady Kombo TZA. Ungana nami hadi mwisho wa kipindi hichi ili kujua leo sanaa na ubunifu nini imekuandalia. Usisahau kushare, kusubscribe channel yetu ya Mafunzo Online TV. Mpenzi mtizamaji wetu, leo hii tupo mtaa wa Kwahani, tupo na wajasiriamali wa ubunifu wa majiko ya kupikia mkaa. Najua jiko la mkaa unalijua, lakini leo hii utalijua zaidi tofauti na ulivyolijua, na utalijua kupitia kwa mtengenezaji. Habari yako?
Salama kabisa.
Vipi hali?
Safi sana.
Ningependa kujua historia yako kwa ujumla, ukianza na jina lako na mambo mengine.
Mi naitwa Abednego Mwafinga, ni fundi mtengenezaji wa majiko haya unayoyaona. Niko muda mrefu kidogo, tupo hapa kama miaka 25 inafika sasa, tangu enzi hizo mpaka zama hizi.
Hapa.
Kwa hiyo tupo tunaendelea, ndo kama unavyoona.
Hongera, miaka 25 ni mingi sana.
Ni mingi.
Ningependa kujua kwanza hili jiko linaitwaje? Maana wengine wanaita jiko la mkaa, wengine jiko la udongo. Sasa nyie watengenezaji, nataka kujua hasa nyie mnaliita vipi?
Kiufupi haya majiko yana majina mengi kutokana na wakati, kadri ya wakati unavyokuwa unabadilika. Zamani walikuwa wakiyajua sana kama maseledani, wenyewe wakayabatiza majina tena wakaita majiko ya mkaa yanayotumia mkaa kidogo.
Ndio.
Wengine wakaita majiko ya kisasa ambayo yana ni economy tuseme kiufupi.
Ndio.
Kwa hiyo wana majina mengi wenyewe wanaoyanunua, lakini sisi tunatengeneza majiko ya udongo ikiwa ni pamoja na bati, tunapata jiko kama unavyoona.
Sawa, hii fani ya kutengeza majiko ulirisi au kwa sababu unajua wazee wetu wanapenda watoto wao kurisi kazi ambazo wanazifanya wao. Je, we hii kazi ulirisi?
Hii kazi naweza nikasema tumelisi au naweza nikasema ni katika hali ya kutafuta maisha. Najua maisha haya yametofautiana. Wengine wanatafuta maisha viwandani huko, wengine wapi, lakini sisi tulivyowakuta wale wakuu wetu wa zamani waliokuwepo, walikuwa wakiwa na fani hii hapa. Walitufunza na mwishowe na sisi tukawa mafundi, tukajua thamani yake. Ndio hivyo inatuendeshea maisha yetu na sisi tunaendelea, tumeichukulia kama ni kazi yetu kama kawaida.
Haya, ningependa unieleze jinsi ya kutengeneza jiko kuanzia mwanzo mpaka mwisho hivi linaanza kutumika.
Okay. Jiko, process ya kwanza kabisa lazima uwe na bati. Natafuta bati. Bati inaweza ikawa ina migongo au bati iliyonyoka iko plain.
Sasa.
Basi tunatengeneza kutumia bati, baadaye tunakuja kuunganisha na vyungu hivi. Hivi ni vyungu vya kufinyanga, lakini si vyungu vya kupikia. Ni vyungu vya kutia ndani ya ile jumba ambalo tunakuwa tumelitengeneza kwa kutumia bati.
Ndio.
Kwa hiyo tukishamaliza tunapachika, tunafiksi na udongo pamoja na saruji, tunatia nondo, tunalinakshi, tunalipendezesha vizuri, basi ndo linaonekana katika muonekano mzuri ambao tunataka sisi.
Ndio.
Kama tunataka uonekane muonekano wa miguu kama hivi, kuna majiko yale ya round, Kuna yapo majiko ya double huku na huku, kuna single, yako majiko mbalimbali.
Ndio. Sawa. Sawa mpenzi mtizamaji, tupate mapumziko mafupi kutoka studio.
Kamishna wa Chuo cha Mafunzo Zanzibar anawatangazia wananchi wote fursa za masomo kupitia Chuo cha Mafunzo Vocation Training Center, kituo cha kujiendeleza cha chuo cha mafunzo. Wanafundisha kozi za muda mfupi na muda mrefu kwa masomo ya aina mbalimbali kwa ngazi ya cheti. Wanatoa mafunzo ya uandishi wa habari na utayarishaji wa vipindi vya televisheni vikiwemo dokumentari, utengenezaji wa filamu pamoja na mafunzo ya upigaji picha na yote yanayohusiana na video production. Wanatoa mafunzo ya ushoni, udarizi pamoja na mapambo ya aina zote ikiwemo mapambo ya masteji kwa ajili ya sherehe mbalimbali. Aidha, mafunzo Vocation Training Center wanatoa mafunzo ya upishi kwa mapishi ya ndani na yale yote yanayokwenda sambamba na soko la utalii. Mafunzo ya ujasiriamali kama vile upambaji wa maharusi, utengenezaji wa sabuni za michi na sabuni za maji pamoja na mafuta kwa ajili ya dawa na vipodozi. Wanafundisha maendeleo ya uchumi wa buluu kwa nadharia na vitendo ili kuingiza vijana katika soko la ajira. Wanatoa mafunzo ya kompyuta, lugha za kigeni pamoja na ofa ya elimu ya lugha za alama bure. Chuo kipo makao makuu Kilimani na unaweza kuwasiliana nao kwa simu nambari 0773 399181 au 0777878586. Bei zao ni nafuu, nyote mnakaribishwa.
Tumerudi tena kidogo. Hii kazi yako unaweza kuniambia umepata faida gani kwa muda wa miaka 20 na sasa umesema upo? Faida gani uliyopata?
Yaani kiukweli kazi siwezi nikasema sijapata mafanikio aina yoyote, kwa sababu ndo kazi ambayo inaniweka mjini. Isipokuwa haina mafanikio makubwa sana ya kwamba mimi naweza nika improve kutoka hatua moja kwenda nyingine kwa ukasi kama wengine, kutokana nini na hali jinsi ilivyo, kwa sababu material yamekuwa ghali sana. Alafu pia na ukiangalia hivi viwanda vyetu ni viwanda vidogo vidogo ambavyo vinajitegemea vyenyewe. Kwa hiyo hatujawahi pata wafadhili ambao wanaweza kutusaidia sisi tukaweza kutoa mzigo ambao ni mkubwa, tukapata material ambayo ni mengi, tukafanya kazi kwa umbali mkubwa zaidi. Kwa hiyo tunafanya, tunakizi, tunasomesha watoto, tunaishi vizuri, wenye waliopanga nyumba wanalipa kodi zao za nyumba. Kwa hiyo maisha yanaendelea, ila kiukweli kama tungekuwa tuna sponsor ambaye anaweza kutusupport, basi tunaweza tukafika mbali zaidi, kwa sababu kinachotuumiza zaidi ni material. Material yamekuwa ghali sana.
Sawa, mfano kama huyo sponsor anaweza kuja hapa, labda akusaidieni vipi kifedha, au labda eneo la kwenda, eneo kubwa la kuzidi kuboresha nini, au unahitaji usaidiwe vipi?
Ni vizuri kweli umeongea kitu cha msingi sana. Sponsor ambaye anaweza kuja kutusaidia sisi, wengi huwa wanakuja hapa, lakini wanakuja kwa masharti magumu. Wanataka mpaka tuunde vikundi, tuchukue muda mrefu sana kuungana. Sasa unajua mtu ambaye hana pesa anakuwa na focus apate pesa haraka. Sasa ukimwambia akae miezi 6 hadi 7 kwa ajili ya kutengeneza kile kikundi, inamchukua muda, naona bora aendelee kutoa kidogo kidogo. Lakini kama anakuja mtu anatufadhili tupate eneo ambalo linaweza likawa la kujimwaga, kwa sababu sisi tunahitaji vifaa vingi. Tunahitaji tuwe na grinder, tunahitaji tuwe na mashine za kuchoma, tunahitaji tuwe na vitendea kazi ambavyo vinaweza vikatusaidia kunyosha bati, kufanya nini, lakini tunashindwa kwa sababu ya ufinyu ule na mtaji mdogo ambao tunao.
Haya, poleni sana kwa kazi ngumu.
Tunashukuru sababu ndo kazi yetu, tushaizoea.
Ndio. Sasa nahitaji kujua hasara ambazo mnazipata hapa.
Hasara bwana huwa tunapata kwa sababu kama hivi unavyoona, unakuta banda letu hili hapa bado halijaimarika vizuri. Tunaweza tukaleta viungu kama hivi au tukaleta bati hapa, hatuna ulinzi, hatuna nini, zinaweza zikaibiwa bati, viungu vinaweza vikanyeshewa wakati mwingine na mvua. Kwa hiyo kama tunapata labda eneo zuri ambalo limejitosheleza, basi zile hasara ndogo ndogo za kuvunjika viungu, sijui vitu kuibiwa, zinakuwa hamna, maana vitu vyetu vyote vinakuwa viko sehemu salama. Ndiyo.
Ni changamoto gani ambazo mnapitia hapa mkianza kufanya hii kazi?
Changamoto tunazopitia ni nyingi, hasa kuumia kama unavyoona.
Hapa kuna mabati hapa tunacheza nayo, tunacheza na mikasi, nondo, nyundo. Wakati mwingine nyundo inaweza ikahama kwenye sehemu tukio unapotaka kuweka ikashuka kwenye mkono, kwa hiyo inabidi uchechemee kimya kimya.
Sawa sawa. Kweli, kwa sababu kama ulivyoongea kwamba unahitaji sponsor kutokana na hali halisi. Kwa sababu natakuwa kuna vifaa mvae ambavyo ni kama vya kinga kwenye kazi, lakini hapa ndo mmesema hamna.
Ndiyo. Ndiyo, ndiyo.
Unatoa wito gani kwa serikali kuhusiana na hili?
Wito wangu kwa serikali, serikali ingejaribu kutembelea viwanda vidogo vidogo kama hivi, iangalie changamoto zake ambazo zinapatikana pale, ifanye utatuzi, kwa sababu utatuzi wanaweza wakaja wakaangalia, alafu utatuzi ukaja baada ya miaka 10.
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Ukija baada ya miaka 10 unakikuta kizazi kingine sio kile, kwa sababu mimi hapa tafika wakati nitachoka, nitakuwa na wanafunzi wangu nitawafundisha, na wenyewe baadaye wataendelea na changamoto zile zile.
Ndio.
Kwa hiyo unakuta yale mawazo niliyokuwa nimeyawaza mimi yanakuwa bado ninayo mimi mwenyewe hayajatimia. Kwa hiyo kama serikali inaweza kutembelea ikatoa misaada, ikatafutia eneo kwamba nyie bwana, kama kikundi fulani tunawapa eneo hili hapa, fanyieni kazi, tukapata umeme pale, tukapata kuweka vifaa vyetu kama hivyo, tukafanya shughuli zetu, na imani kabisa tuna uwezo wa kuchangia asilimia kubwa sana kwenye pato la serikali, kwa sababu watu wanahitaji bidhaa na bidhaa ndo sisi tunaitengeneza.
Ndio. Ndio.
Yeah.
Haya, asante kwa ushirikiano wako.
Nashukuru sana.
Hapa wewe ni kiongozi katika hili jengo ama?
Mimi ni kiongozi msaidizi, yupo kiongozi mkuu, naona ametoka kidogo, lakini mimi ni kiongozi msaidizi, na kwa sababu ni fundi wa muda mrefu niko hapa, naweza nikasema mazingira anayajua vizuri, na ndio maana nikawa kiongozi msaidizi. Kwa hiyo huwa kama fundi wangu mkuu hayupo, nasimamia zile shughuli ambazo zinaendelea, kwa sababu yanaweza katokea maafa au mmoja akaumia au kukawa kuna tumefiwa au tumefanya nini. Kwa hiyo tuko pamoja, tunaendelea kama hivyo.
Sawa. Kama kuna kijana ambaye anahitaji kuja kujiunga hapa, kuna utaratibu gani labda?
Kiukweli sisi tuna sifa moja katika kiwanda. Naona Mwenyezi Mungu ametubariki sana kwa hilo, sababu kuna vijana wengi ambao walikuwa wakihangaika katika maisha yao, wana maisha magumu, tumewapokea, tumewafundisha bure kabisa, na ndo wengine unaowaona wanapita pita wapo hapa, na wenyewe wamekuwa wanachama, wamekuwa mafundi wakubwa, wamekuwa watu wazima tangu walikuwa wadogo mpaka wamekuwa watu wazima. Kwa hiyo kiufupi tunashindwa kusema kwamba tunaweza tukachukua watu wengi kutokana na ufinyu wa eneo na vitendea kazi ni vichache, ila kama anatokea kijana ambaye tunaona tunapaswa kumsaidia, basi huwa tunamsaidia bila ya kinyongo chochote, wala hatujaweka kiwango chochote cha kwamba tulipwe au tufanye nini.
Sawa sawa, hongereni sana kwa hilo, kwa sababu unajua mtu kutoa ujuzi tu bure bure inakuwa inahitaji moyo kwa kweli. Hongereni sana.
Kweli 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 kweli.
Mungu atakulipeni.
Mungu naona anaendelea kushughulikia.
Ndio.
Ndio.
Sasa unawashauri nini vijana ambao wamekaa tu maskani, hawana kazi za kufanya, eti wanasema maisha magumu, unawashauri nini juu ya hilo?
Kiukweli ndugu mtangazaji, maisha magumu hayapo. Ila maisha magumu unaweza kuyatengeneza wewe mwenyewe, kwa sababu shughuli za kufanya ni nyingi. Kwa hiyo vijana mimi nawashauri kwamba wanapoiona fursa yoyote inajitokeza mbele yao, wasisite, wajaribu kuifanya, isipokuwa isiwe fursa mbaya, kwa sababu kuna fursa zipo lakini si nzuri. Lakini kuna vijana wamejiajiri wenyewe, wengine wanaokota chupa, wengine kama hivi wanaokota bati wanaenda kuuza kwenye maskrepa, wengine wanafanya nini. Sasa kuna wengine wale ambao wamebweteka, wanakaa mtaani, wanakaa maskani, wanadanganyana, mwisho wa siku wanajiingiza kwenye swala zima la madawa ya kulevya. Kweli tunapoteza vijana wengi kwa ajili ya watu kutokuwa na mwamko wa kujitafutia wenyewe, wamezoea watafutiwe. Ndiyo, ndiyo.
Haya, asante kwa ushirikiano wako. Nikisema nikuage.
Asante sana, nashukuru sana, karibuni sana siku nyingine mje mtutembelee. Ila umekuja kipindi ambacho ndo naandaa hapa, ningekupa kitu kimoja uondoke nacho, urudi siku nyingine basi mimi.
Asante, nitakuja siku nyingine.
Haya, karibu sana.
Haya.
Mpenzi mtizamaji wetu, huu ndo mwisho wa kipindi chetu na ndo mwanzo wa kipindi kinachokuja. Bye.
Unatazama Sanaa na Ubunifu.